Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye umekuwa ni sehemu ya ibada hii kwa njia ya mtandao ya kijamii, kwa vile ambavyo Mungu ametupa platform hizi kwa ajili ya kuweza kujifunza kwa pamoja. Tulikuwa na ujumbe ambao unasema Mungu huzipa nyota zote majina, na tukaelewa ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anajua vitu vyote. Kwa hiyo kama anajua vitu vyote, hakuna kitu ambacho hakijui. Nikakupa mfano mdogo, nikazungumza ya kwamba duniani tuko watu zaidi ya bilioni na sasa katika idadi ya hao watu wote, Mungu anamjua kila mtu na Mungu kila mmoja anamfahamu kwa identity ya kwake ambayo amemleta hapa duniani. Kwa tafsiri hiyo, hakuna mtu ambaye yupo duniani hana kitu ambacho Mungu amefanya hawezi kuwa nacho. Kwa tunaposema Mungu huzipa nyota zote majina, maana yake Mungu amemleta kila mmoja hapa duniani na identity ya kwake. Na ndio maana hakuna mtu ambaye amekuja duniani for nothing. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani kupoteza muda. Hakuna mtu ambaye Mungu amemweka hapa duniani kwa bahati mbaya. Kwa hiyo uko hapa duniani ni kwa kusudi jema la Mungu ambalo amekuweka. Kwa tunaposema Mungu huzipa nyota zote majina na anajua idadi yake, maana yake Mungu anakufahamu wewe na amekupa jina. Na jina tumezungumza sio nomino tu. Jina maana yake ni karakta ya mtu iliyoko ndani, ni identity ya mtu, utambulisho wa mtu, ni kile kitu ambacho mtu amekibeba. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 19, Biblia inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lake alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Kwa Mungu alifanya viumbe vyote hivyo, lakini vilikuwa havina jina. Mungu alichokifanya akampa kazi Adamu aweze kuviita hivyo viumbe majina. Kwa hiyo Adamu alikuwa na kazi ya kuita kila kiumbe jina. Manake Adamu by that time alipewa uwezo wa ajabu sana wa kuwa na uwezo wa kutambua. Manake akiona sifa ya huyu mnyama, kama ni simba anampa jina simba, akiona karakta ya kila mnyama anampa jina lake. Kwa hiyo wanyama wote Adamu aliwapa majina, na hakuna mnyama ambaye alipewa jina sawasawa na mnyama mwingine. Kwa hiyo Adamu alipokuwa anaita wanyama majina, hakurudia majina ya wale wanyama aliyowapa. Kwa hiyo hiyo ni sawa na sisi, Mungu alichokupa wewe ni tofauti na alichompa mtu huyu. Kwa Mungu amempa kila mtu kitu chake. Kwa Adamu alipewa uwezo wa kuita wanyama majina, wanyama wote majina. Kwa wanyama wote ambao walikuwa wanakuja, na hakuna mnyama ambaye Adamu alijirudia kuweza kumpa jina. Yote hiyo ndo uwezo ambao upo kwa Mungu, infinite God, Mungu ambaye uweza wake hauna mipaka, uweza wake hauna ukomo. Maana yake anajua vyote, ana uwezo ambao hauzuiliki na kitu kingine chochote. Adamu alipoteza huo uwezo Eden wa kuweza kufahamu vyote, maana yake utambuzi, akili, ule utashi wa kuweza kutambua vitu alipoteza. Na ndio maana Mungu alimfanya mtu kwa mfano wake. Maana yake ule ule mfano ambao Mungu alikuwa nao aliufanya ndani ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Adamu. Adamu akaupoteza. Sasa huo uwezo ndo Mungu anao, na ndio maana nimesema amefanya kwa kila mtu, amefanya kwa kila mtu kitu cha kipekee, ameweka kitu cha kipekee kwenye maisha ya kila mmoja. Kwa kila mtu ana identity ambayo Mungu ameifanya kwake. Na mahali popote ulipo Mungu anakufahamu. Mahali popote ulipo Mungu anakujua. Mahali popote ambapo unaishi Mungu anakuona. Na ndio maana kuna maeneo anaitwa Jehova Jire. Jehova Jire, hilo neno Jire maana yake the la, mtu ambaye anaona. Kwa hiyo ni Mungu. Tunaposema Jehova Jire, maana yake ni Mungu ambaye anaona, the la God, maana yake Mungu ambaye anaona chochote, anaona mtu yoyote. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anafahamu mtu yeyote mahali popote. Adamu hakuna mnyama ambaye alimsahau kumuita jina.
Hata hapa duniani, narudia tena, hakuna mtu yoyote ambaye Mungu amemsahau katika kumpa utambulisho wake. Yote hii ikukumbushe ya kwamba uko hapa duniani, kuna kitu cha muhimu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kuna utambulisho wa muhimu ambao Mungu anataka uweze kutembea nao. Kuna utambulisho wa muhimu ambao Mungu amekuwekea kabla ya misingi ya dunia kuwekwa na kuumbwa. Mungu anaufahamu utambulisho wa kwako, na ndio maana alimwambia Yeremia, kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Maana yake utambulisho wa maisha yetu, utambulisho wako wewe, Mungu anaufahamu vizuri kabisa. Ndio maana anasema huijua idadi ya nyota, huzihesabu nyota zote na nyota zote huzipa majina. Kwa kila mtu Mungu amempa jina. Kwa Mungu hashindwi kumpa kila mtu kitu ambacho ni cha kwake yeye mwenyewe. Mungu akubariki sana. Amen.